Bana, leo tuko Tabata. Kulikuwa na mchezo unafanyika kati ya Tabata na Kariakoo. Ni kwenye sakata la kutafuta mtu atakayeenda kufungua kwenye ufunguzi wa Samakiba Foundation ambayo itafanyika Chamazi tarehe 20 mwezi wa 7, na tuko na muasisi wa Samakiba Foundation akiwa na Samatta, huyu ni Alikiba. Kwa hiyo tunataka tupate mawili matatu. Kwanza, kwa nini mchezo umekuja huku Uswahilini? Nini unataka kupata? Ladha gani unataka kuwaletea Watanzania?
Aya, lengo lilikuwa ni unajua mpira vipaji vinagundulika huko ndani ndani kama hivi. Unajua viwanja hivi ndio vinatoa wachezaji wakubwa, mapro. Kwa hivyo usione unaenda kukutana na uwanja mzuri, wanakuwa washapitia viwanja kama hivi ili kuonyesha vipaji vyao wakiwa toka wadogo. Mimi nishacheza viwanja kama hivi. Kariakoo pia kuna kiwanja kama hiki Mchikichini tuko tunakitumia. Lakini vile vile kuna kiwanja kile cha uwanja wa Benjamini, ila sasa hivi wamekirekebisha. So sasa hivi makazi yangu yako huku Tabata. Kwa nimeona nichukue timu zangu zote mbili ya Kariakoo na Tabata ili kuweza kupata timu moja ambayo itakwenda kupambana na kina Samatta kama alivyofanya Mbwana Samatta. Ya lengo ni kushare na kutoa support kutoka nyumbani na kuwanyanyua waliokuwa chini waweze kuonekana.
Okay.
Yeah.
Wachezaji watatoka hapa kucheza mchezo wa mwisho tarehe 20, wengine watatoka hapa mbali na kucheza wao kama ufunguzi.
Yeah, wachezaji wanatoka hapa na kwenda kupambana na timu ya Samatta ambayo Samatta pia alifanya kama hivi foundation. I mean bonanza ya kutafuta mshindi wa kucheza na timu ya kwangu mimi. Mimi tayari nimeshapata timu na mshindi ni Kariakoo. Kariakoo wameweza kuwa mabingwa leo na wameweza kufuzu katika mpambano na kina timu ya Samatta. So I believe kwamba wachezaji wangu, watu wangu kutoka Tabata na Kariakoo wote wako vizuri.
Okay.
Na lengo ni kwenda kupambana na Samatta. Kwa vita inaanzia chini kwanza. Umeona? Kwa hao ndio watafungua mpambano wetu ambao tutafanya pale Chamazi ikiwa timu Kiba na timu Samatta. Tayari watakuwa wamechagua wachezaji wao na mimi tayari nimeshapata timu ambayo inakwenda kucheza na timu ya Samatta ya awali.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hii ni foundation ya Samakiba Foundation. Jezi ambazo zimetumika leo hatujaona chapa yote ya ku support brand. Imekuwaje?
Lengo ni kuonesha kwamba tulikotokea, lakini hiyo siku ya jezi ya uwanja ya uwanja wa Chamazi siku ya mechi za awali watatumia jezi ya timu Kiba na timu ya Samatta.
Ulionekana kama uko upande wa Kariakoo hivyo. Wanatamata wanaumia Tabata.
Nimefurahi tu. Unajua mimi nilikuwa na enjoy game na lengo ni kwamba limetimia nilokuwa nalitaka. Nilikuwa natamani itokee penati penati.
Ulikuwa unataka Kariakoo.
Kwa sababu penati hazina lawama.
Yeah.
Yeah, lakini sikuwa na maana kwamba nilikuwa nashabikia timu yoyote, hapana. Lakini mimi nilikuwa na enjoy mpira kwa sababu unajua watu wote wana uwezo.
Okay.
Yeah.
Kuna zawadi siku ya game ya Chamazi?
Of course zawadi itakuwepo, lakini siwezi kuitaja sasa hivi. Ila zawadi itakuwepo, lakini pia vile vile nilikuwa napenda sana wachezaji wajitoe kwa sababu unajua kuna timu nyingi sana ambazo zinatafuta wachezaji na vipaji ndio vinatokeaga huku chini chini. Kwa wao kwa juhudi zao, kwa malengo yao waweze kuonyesha ili mascout wa timu tofauti tofauti waweze kuwachukua.
Okay.
Yeah.
Sawa. Juzi imetambulisha jezi rasmi. Zimetambulishwa juu, lakini juzi ilikuwa kama photoshoot ya jezi zetu.
Yes.
Zinapatikana kwa Niffer. Sasa misimu yote nyuma haikuwa kwa Niffer.
Yeah.
Nini ambacho kiko kwa Niffer na kwa nini sehemu zingine hazipo, ziko sehemu moja tu?
Nila ni dealer mzuri sana. Business, anafanya business vizuri na promotion yake ni kubwa sana vile vile. Namkubali sana kwa kazi anayofanya, ni mchapakazi. Kwa kitu ambacho anaonesha jamii, ana uwezo wa kufanya promotion. Na mfanyabiashara mkubwa sasa hivi. Ukitaka kuwazungumzia wale wafanya biashara wanaojitegemea yani. Niffer ni mpambanaji na anafanya biashara vizuri sana. Kwa hivyo imekuwa ni rahisi sana kuweka pia jezi kwake. Ziko sehemu nyingi tu. Lakini umeziona kwa Niffer ni kwa sababu ana promotion kubwa na ana wateja wengi sana.
Okay.
Licha tu ya hivyo anafanya kazi yake vizuri.
Vizuri. Kwenye photoshoot yetu tujamuona Samatta, ni wewe na Niffer. Kwa nini Niffer ametumika kwenye photoshoot, wewe mko wawili?
Unajua nilivyomapproach mara ya kwanza, yeye ndo alitoa hiyo idea nzuri tu. Kwa hivyo kama ulivyoona nilivyokutajia kwamba swala zima la promotion, hata kama una biashara yako unaweza ukazungumza naye pia ukafanya naye biashara kama atakubali. Lakini yeye amefanya biashara na mimi kwa sababu mimi nafanya naye biashara muda mrefu sana. Ni mtu wangu wa karibu sana tu.
Okay. Ukaribu wako na Niffer ukoje? Unaona mpango wa karibu sana tu sana tu.
Mtu wangu wa karibu.
Okay. Yeah. Urafiki wako ni kwenye biashara tu, kwenye mengine?
Biashara, hata muziki wangu pia na mchango mkubwa sana.
Okay, sawa. Labda niulize, unajua utakavyonijibu wewe. Wakati kwenye photoshoot Kuna kitu kama kilionekana nyuma yako vile kilitrendi sana.
Ndio. Ndio.
Hiyo ilikuwa ni bahati mbaya au ilikuwa ni ulipanga ionekane?
Kitu gani kilichoonekana?
I think ni bastola ile.
Hapana, watu unajua wanaweza wakaona chochote kile wakaongea wanachojisikia. Lakini ukweli ilikuwa ni speed light ya kamera.
Sio bastola ile.
Sio bastola. Ilikuwa ni speed light ya kamera ambao mpiga picha alinipa, nikaichomeka hapa bila kujua yani. Kwa wakati napiga picha pale, akawa anabadilisha lens. Nikawa napiga nao picha bila kujua kama nimeichomeka hapa. Nilichomeka tu nikajisahau basi, lakini sikuendelea kufanya nao picha.
Ulivyoona maneno yale ulikuwa unajifikiria nini?
Unajua watu wanaweza kusema chochote wanachojisikia.
Tamani kuwajibu watu
Huwezi kuwakataza. Tuko na wachezaji wengine ambao wametokea huku huku kama wakina Maka.
Okay, sawa. Maka inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawaida.
Uko poa? Bana, tuambie ni nini ambacho nahisi kinaongezeka kupitia Samakiba Foundation kuja mtaani? Watu wameshazoea kwenda Taifa, Chamazi kama vile.
Kwanza ni kitu kizuri unajua, kwa sababu wameheshimu sehemu ambazo wanaishi na sehemu ambazo wametokea. Nadhani wanakuwa wanaelewa wanavyozungumzia hivyo. Kwa hiyo mimi nawapa hongera kwa sababu pia kuna vipaji huku vingi tu. Naamini itakuwa fursa nzuri kwa wao kuonekana. Kwa hiyo ni sisi wenyewe wachezaji kujitambua na kuchukulia mpira serious. Tusichukulie kama tamasha tu la kawaida kwamba Samakiba tu tunaenda kucheza tunaburudika nini. Kwa sababu huwezi jua mbeleni.
Yeah.
Naamini kuna watu wengi wanafuatilia na watu wengi wanaangalia. Kwa
Baada ya kuangalia misimu mitatu minne ya Samakiba, huna chochote cha kuwashauri waboreshe sehemu fulani au kitu fulani kiongezwe, wewe ukiwa kama mfuatiliaji wa mpira?
nafikiri maboresho ndo kama hayo unayoyaona, kwa sababu mwanzoni walikuwa hawaanzii huku chini, lakini umeona mwaka huu wameanzia huku chini. Nafikiri hicho ni kitu ambacho wamekiona na nafikiri vingine pia watavyoona wao wataboresha, lakini wameanza na hiki, kwa hongera kwao.
Sawa. Wewe ni kocha wa Kariakoo au mshereheshaji?
Bwana, mimi ni shabiki. Mimi ni mshabiki wa Kariakoo. Na ndio maana kuna swali nilimuuliza msanii wa Bongo Flava Ali Saleh King Kiba. Ukamuuliza kwa nini mliweka Kariakoo dabi na Tabata dabi? Akakwambia mimi huku nimehamia lakini nimezaliwa Kariakoo.
Yes.
Na ndio maana unaona Kariakoo wameshinda sababu yeye ndo alikozaliwa. King of the match, king of the football, the football of the laga, yani kama Man City. Mwanangu, huwezi amini. Kwanza mpira tuliopiga kama jana Guardiola, Pep Guardiola. Kama na Inter Milan, Inzaghi mwenyewe kakaa chini anaangalia mpira. Ndio kama Ali Saleh King Kiba, msanii wa Bongo Flava.
Una chochote?
Sio msanii, mwanamuziki.
Okay.
Ukisema kuna msanii, wasanii ni wengi. Huyu ni mwanamuziki. Ndio maana ukaona kakaa pembeni anaangalia mpira, football of the king of the match kama Man City.
Una chochote cha kumshauri Ali na Samatta?
Ali na Samatta. Cha kumshauri Ali na Samatta bwana, mimi nachoamini kikubwa dua.
Okay. Mzee, kikubwa dua, mjoo kidogo bana.
Kikubwa dua.
Kikubwa dua. Nashukuru sana.
Poa.
Asante sana my brother, na tunawatakia kila la kheri, na sisi wenyewe tuna support.
Karibu sana kaka. Yeah.
Tutaondoka na jezi zetu hapa Daniel leo.
Lazima, unajua lengo ni kusupport watoto njiti na sio ufahari.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua watu wengi wamekuwa wana comment katika price, lakini kama ukijua kwamba unapata quality, lakini vile vile unakuwa umetoa, umejitolea kwenda kusupport kampeni yetu.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana kaka.
Tuendelee kuburudika na ushindi.
Karibu sana. Unaweza ukamhoji coach.
Hongera sana ndugu yangu.
Asante, nashukuru.
Hizi zinaenda kugawa kwa wachezaji au ni za kocha hizi?
Hizi bwana wanachukua wachezaji sababu wao wamepambana. Hii ni kama zawadi yao.
Okay, sawa.
Tunashukuru sana.
Una neno gani twende kwa Alikiba na Samatta kupitia foundation yao ya Samakiba? Kwako ukiwa kama mtu ambaye hukuwahi kushiriki, najua hicho. Hii ni mara yako ya kwanza na timu yako kushiriki Kariakoo.
Ndio. Ndio.
Nini ambacho anawaambia na wewe unajifeel vipi kushirikishwa?
Kwanza sisi tunashukuru kama Ali hapa ni kama omboi wetu, ametupa nafasi, ni mtoto wa nyumbani, ni katika kweli kazaliwa Kariakoo, kakulia Kariakoo. Tunashukuru kabisa kwa kutupa nafasi hii. Sisi hapa kwa umoja wetu tunampongeza na vile vile naamini tutachangia kwa sababu hii foundation nafikiri ni kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, wasiojiweza. Kwa hiyo nafikiri na sisi tumekuwa ni miongoni mwa watu wao. Tunashukuru sana kupata nafasi hii.
Sawa, la mwisho. Hii ni wewe ni umeitwa nabii wa Kariakoo, mwalimu wa Kariakoo, si ndio?
Yeah. Bwana, shukrani asante.
Hongera sana mzee wangu. Nini unatamani kifanyike msimu ujao kwa Samakiba huku kwanza chini?
Kwanza hii nawapongeza kwa sababu mara ya kwanza kabisa wanavyoanza wao wanafanya kwa wanachukua wale ma celebrity tupu, lakini kama ameamua mwenyewe kuja huku chini kabisa ni vizuri. Na natamani baadaye iongezeke zaidi kama zaidi ile Ndondo Cup inavyofanyika ile.
Okay. Hili ni wazo lingine hali la ndondo ile kama ndondo.
Sawa sana. Yeah, unajua Kwa sababu kwa sasa hivi kama tumeanza utofauti na tulivyokuwa tukifanya before. Kwa hiyo next time tutachukua timu zetu na timu zingine vile vile.
Kama michuano.
Iwe kama michuano ya kupambania siku ya ufunguzi. Tunachohitaji ni kwamba wale watu siku yanifuate. Kwa hivyo tutakuwa tunaanzia chini zaidi. Alafu watakaoweza kupambana wakafika wakatukia na timu yetu ambayo ya mtaani wakaweza kupambana, alafu wakaja kutufungulia mechi.
Okay.
Tutaanzia chini zaidi.
Sawa.
So wazo zuri.
Nashukuru wazee kwa taa hiyo kwanza.
La kuongezea kwa sababu tunakuja Mbagala, huko kuna timu Samatta, tunajua, tunaomba ajiandae. Hawa ni watoto wa Kariakoo. Dua, tunamwambia kabisa sisi ndio watoto wa Kariakoo. Huyo timu Samatta ajiandae. Sisi jamaa. Sisi jamaa. Ujamaa hatuna sisi. Sisi Chamanzi yuko.